Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Na mpaka wakiniita mchawi.
Mm.
Mchawi pale ukauliza mwanamke yule mchawi, watakwambia Waginingi, watakwambia ni yule mama anapenda sana tafiti za kichawi chawi na kutuletea.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru
Na hasa kuzungumza hiyo utafiti wa kichawi chawi, nimearifiwa kwamba umeshughulika sana na kutafiti mambo yanayohusiana na jamii kwa majando, nyago, uganga, jamii zifanyazo mambo yao kwa njia ya siri.
jamii zifanyazo shughuli zao kwa njia ya siri ya siri. Mm-hmm.
Sasa kwanza ni kitu cha kuogopesha. Mimi niliposikia hivyo nikasema, Bishani haogopi, kwa sababu kuna mambo kama vile uchawi, kuna mambo ya majini, mambo ambayo hayaeleweki katika dunia ya kawaida. Hamu gani umeipata wewe na mtoto wa kike huna hofu ukaingia huko ukatafiti nani? Kwanza ilikuwaje hiyo? Hebu tueleze kidogo.
Mimi kitu nilichokipenda hizo jamii sifanyi kazi za wanakofanya shughuli zao mnazoamini za uchawi, sayansi ya jadi.
Mm.
Nafuata nyimbo kama lugha.
Mm. Mm.
Naomba nikwambie wimbo mmoja tu.
Mm.
Mengine nitasema, mengine sisemi, naogopa nguru mbili wabaya.
Mm. Nguru mbili.
Yaani mtu ameenda kupiga ramli kwa mganga, mganga anaimba mengine namuogopa nguru mbili.
Mm. Mm. Mengine nitasema, mengine sisemi. Nguru mbili wabaya.
Akikwambia mchawi mama yako, umeshagombesha nini?
Ushafarakanisha pale.
Sasa basi mimi vitu kama vile nilikuwa nazipenda zile lugha fiche.
Kwa hiyo unaenda kwa waganga kabisa.
Wenyewe walokuburu
Mganga huyu na kaniki yake anatetema na wewe
uko pembeni wanapoagua. Nimeenda mpaka Pemba, nimeenda Kojani, sijui nikwambie Tanga.
wanapiga manyanga yao yale, wewe na wewe unapewa manyanga kidogo unasaidia, au una kalamu tu una.
Wewe yani hayakuhusu shughuli zao, wewe unafuata lugha ya Kiswahili au ya kijamii inapoimbwa pale, ambayo sasa hivi inapotea.
Mm.
Na walani watu ambao wanasema dini zetu zinapoteza utamaduni. Sikatai, sikubali, na mimi nimehiji Maka mara mbili, sio moja.
Mm. Mm.
Sasa unakuta nini jamii inatumia lugha ambayo sasa hivi inapotea, lugha zile zinapotea. Hakuna mtoto anakuambia jambo la kukeketa ni zuri.
Mm.
Wana nyimbo zao wale zimehifadhiwa, kukeketaje hatutaki hata kusikia.
Mm. Mm.
Wana nyimbo zao. Je, zile nyimbo zilikuwa zinahamasisha nini?
Mm.
Unakuta wanaume wanapokwenda wana nyimbo za kishujaa.
Jandoni tunazo.
Nani kaziandikia? Mimi nimeshaandika muswada wangu, Jando la Kimakonde la mwanaume wa Msumbiji.
Mm. Mm.
Sijautoa, lakini ndio vitu ninavyopenda mimi ambavyo watu hawavipendi.
Jamii zinazofanya mambo yao kwa siri.
Jamii ifanye shughuli zao kwa njia ya siri, wewe fuata lugha tu. Kwa mfano nikwambie kitu kizuri ambacho tunakipoteza.
Mm.
Nashukuru Tuki ilishanipeleka Handeni ambao inaitwa Chanika.
Mm. Mm.
Kulikuwa na mganga mzee Idi Mwenguo, wana uganga ambao ulisambaa Afrika Kusini, ulikwenda mpaka Kenya, Burundi, Rwanda.
Ndio.
Yaani wale wateja walikuja kutibiwa pale, wakipona wanapewa kitu kinaitwa mchuka, kama vile kibuyu, na wewe unaenda kutibu kwenu.
Ndio.
Sasa ile lugha ni ya Kibantu inafuatana Kiswahili.
Ndio.
Sasa ukiambiwa hapo leo wana tambiko lao wale waganga, kila mwisho wa mwaka wanaimba nyimbo usiku kucha.
Mm.
Waganga wengi wanakwenda kuchukua dawa. Wewe kinachokupeleka ni nini? Nyimbo. Ndio hapo.
Fasihi na nini. Kuna nyimbo za kurusha ndege zao zile, umezitafiti pia ili kufanya mpaka unaimba mpaka ndege inapaa ile.
Zile nyimbo zinaimbwa, wakiziimba sasa wewe ambaye hujui lugha ya Kiswahili utatoka pale hujui.
Pepepe Katundu.
Sio Pepe Katundu, ziko nyingi, ziko nyingi mno.
Lakini kushuhudia ndege ile ikipaa kutokea pale
Ile sio kazi yako, wanajua wao. Sasa pale wanajua huyu aliyefanyiwa ubaya alipaa kwenye ndege. Sasa zile lugha wanatumia lugha za mafumbo, lugha fiche, yani ndo mpaka utulie ujue ni lugha gani inayozungumzwa pale.
ndio tupe raha na sisi sasa. Mm.
Anakwambia mwamba wovuma na upepo wovuma, mwamba wovuma na upepo wovuma.
Na upepo.
Mwamba unavuma, mganga hodari na alomfanyia matatizo hodari.
Na upepo.
Sasa mwamba unavuma na upepo unavuma. Angalia sasa, huwezi kujua fasihi fiche.
Kuna kuvutana. Kuna kuvutana.
Upo upo ndugu yangu, upo.
Hatari sana. Hatari sana.
Basi nyimbo kama hizo na nyingine nyingi, kama mkisoma Kija.
Kija hatari, lakini Kija mbona nani?
Nyimbo zile
Mchapaji wako wakija ni tuki wale, mbona wakisambazi zaidi?
Wambini wenyewe na wanataka wao.
We mrabaha unapata Bishani.
Hata nashughulika na vitu hivyo mimi wakati huo niko nani hata sijui, natakiwa kile kitabu nikirudishe upya.
Mpunga unapata, mpunga
Walinipa kusema kweli thawabu. Mimi Muislamu sitaki kusema uongo.
walikupa eh? Maka kama vipi nikusimamie bwana?
Hapana,